Hivi nini exactly kinachoendelea duniani? Manake kila kona ni vita, kila bara ni vita, kwamba ni watu wameshindwa kuelewana kwa kiasi hicho, au ni dunia yenyewe inapitia mabadiliko yake? Weka mawazo yako hapo kwenye comment section. Tuna Russia anapigana na Ukraine huu mwaka wa 4 sasa, na bado wako vitani. Pakistan anapigana na Afghanistan. Hii vita imeanza juzi tu, sijawahi kuicover kwenye hii page, lakini huenda kuna siku nitaruka nayo. Ila kuna Pakistan na Afghanistan ambao wanapigana hivi sasa hivi tunavyoongea. United States na Venezuela kwa kina Maduro kule. Iran na Israel tunaongeleaga kila siku katika hii page. Marekani na Iran. China naye anammezea mate Taiwan, anaingia Taiwan muda wote ule. Na kuna huu mchafuko wote wa Middle East hapa. Hizi vita za Mashariki ya Kati tunaziongeleaga hapa mara kwa mara, zinazomhusisha Lebanoni, Yemen kule kafunga hadi Red Sea, Palestina huko ndo mbaya mbovu, hata picha za huko sitaki kuziona, na civil wars kama Syria kule, Myanmar, Congo DRC, Burkina Faso, Sudani, tena na ile vita yao na RSF, wote wanapigania nani haicontrol nchi. Na kule Russia sio vita ya Russia na Ukraine anymore, hapana, ni vita ya Russia na NATO. Na unajua NATO ni mataifa mangapi? Hawa North Atlantic Treaty Organization yako mataifa 32. Sasa imagine mataifa yote 32 yanapigana na Russia. Na hapo sijamtaja Marekani. Na Marekani ni United States of America, yako mataifa 50 yanayounda Marekani. Na pia sijamtaja European Union. Hayo yote yanapambana na Russia peke yake. Marekani umeshindwa kumtoa Iran. Hivi ingekuwa ni vita kati ya Marekani na Russia ingekuwaje? Kama Iran anakutoa jasho anavyokutoa sasa hivi kwenye hiyo operation yako Epic Fury. Iran anapigana Israel. Iran anapigana mataifa yote ya Kiarabu, sijui Saudi Arabia, sijui Kuwait, sijui Bahrain, sijui United Arab Emirates, anapigana na Israeli na wewe Marekani, na bado NATO anataka ingilie kati, bado ulitaka Mwingereza naye ingilie kati kutokea Cyprus kule. Yani hii yote Marekani unapambana na Iran. Mabomu ya Iran yakirushwa kwenda Israeli yanakutana na air defensive systems nyingi sana hapo, yatapita Kuwait, yatatunguliwa, yanapungua, yatapita Saudi Arabia, yatapita Jordan, itapita Jordan ndio ije kufika Israeli. Haya mataifa yote yana air defensive systems, na bado na wewe pia Marekani upo kwenye maji na meli zako, manake bado unayatungua yale makombora yasiende kufika Israeli, na bado Israeli anapokea kichapo cha kufa mtu. Mnamshindwa huyu Mwiran anapigana na Israeli, huyu Mwiran anapiga base za Marekani Bahrain, anapiga base za Marekani zilizopo UAE na haya mataifa yote ya Kiarabu, na bado na wewe Marekani manake una retaliate kutokea kwenye maji, anapigana na wewe kutokea baharini, na bado mnamshindwa Mwirani kwa kiasi hicho. Hivi Mrusi utamweza? Ndio maana mimi katika peji yangu hata vile ninavyokavaga hizi vita kuhusiana na Russia na Ukraine, waga katika namu wanaonisikizaga wanaona kabisa mi katika superpowers militarily namweka Russia pale top spot pale namba 1, yani anachukua Russia. Hakuna taifa hapa sasa hivi duniani linaweza kupambana na Russia, hakuna. Anyway, tukiachana na hayo, kila unapogeuka ni vita tu zinazoendelea, kila bara kuna vita. Swali langu ni kwamba binadamu tumeshindwa kuelewana kwa kiasi hicho au? Weka mawazo yako hapo kwenye comment section, twende sawa. Naitwa Dallas, it is what it is.